Au sio bwana? Yaani dadangu huyo anataka kuingia, au sio bwana? Mimi namuombea yani asiyakanyage. Yaani huu ni moto, yani kama vile umedumbukia kwenye shimo alafu kutoka, yani unakosa sapoti kutoka, unakuwa uwezi, yani mpaka upate sapota ndo utatoka kwenye madude haya.
Mm. Mm.
Lakini useme unaingia mwanzo, utaingia ile unafurahia furahia nini pamba kali nini, lakini tafikia mwisho hizo pamba zenyewe nguo zenyewe utaanza kuuza kimoja kimoja. Au madawa kisha kuingia mwilini ndani ya damu, madawa sio mazuri.
Mm. Mm.
Na mimi naambia wasiingie na wasiyakanyage, wasitesti kabisa, yani wasitesti kuingia humo.
Mm. Mm.
Dada yangu,
Sawa sawa. Leo ndugu zangu kutoka mikoa ya kaskazini mmefikiwa na Sober House TV. Sijasafiri kwenda mikoa hiyo, lakini ninawaletea ndugu yetu kutoka mkoa wa Kilimanjaro, anakwenda kwa jina la Bwana Emmanuel Godfrey Urio. Mimi naitwa Pili Misana. Twende break, alafu tukirudi utapata nafasi ya kumshuhudia huyu ndugu yetu kutoka mkoa wa Kilimanjaro aliyekata kamba na kufika mjini hapa kuja kuyatafuta ya kuyatafuta. Sasa amekuja kuyatafuta yapi? Nini kimemkumba? Ndo hapo tutakaporejea kutoka break. Bwana Emma, Bwana Emma, mambo vipi?
mambo poa dadangu, mzima dadangu, nipo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima? Upo? Za masiku? Mimi nimekuja hapa mjini mwaka 2005. Wewe mwenzangu umekuja lini? Au ndo umezaliwa Ocean Road?
Nimekuja mwaka 2002.
Mwaka 2002. Wewe una miaka mingapi?
Nimezaliwa 91 mpaka leo na miaka 32, 33, 2, 32.
2. Nahisi mimi na wewe wote hatujui hesabu. Kwa hiyo umekuja mwaka 2002. Kutoka Moshi.
Yeah.
Kule Moshi ulikuwa unafanya nini?
Nilipomaliza tu shule namna gani ndo hivi kama hivi kuja nikaja nikakata kamba nikaja kutafuta maisha.
Hujakata kamba bwana, umekataje kabisa? Ukuja kutafuta maisha.
Nimekuja kutafuta maisha.
Kwa hiyo mwaka 2002 ulikuwa umemaliza shule na ulikuwa umeanza biashara au ulikuwa ufanye chochote?
Mwanzo nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo hizi. Nilikuwa na hapa Moshi mimi nilikuwa nyumbani nalima, nafanya mambo ya mazingira nyumbani basi.
Kule kule Moshi. Moshi ulikuwa unafanya nini? Kwa watakao kumbuka ni Kilimanjaro sehemu gani? Sababu Kilimanjaro kubwa, kuna Kibosho, kuna Rombo, kuna Old Moshi.
Kilimanjaro Mwika sokoni Makerere, kama unashuka kwenda Makerere.
Jamani watu wa Mwika mnamkumbuka Bwana Emmanuel Richard Urio. Mwaka 2002 ndo alikuja rasmi mjini.
Yeah.
Huo mwezi wa 12 Wachaga huwa wana ile tabia ya kurudi nyumbani. Wewe ulishawahi kurudi?
Kweli kweli. Siku moja tu ndo nimerudi. Siku moja dada yangu ndo nimerudi.
Mwaka gani huo?
Mwaka juzi, tuseme mwaka juzi, sio mwaka juzi huu, imeisha kama miaka mitatu huu wa nne toka nirudi.
Mm. Mm. Mm.
Kidogo Mungu alinigia vile fulani.
Samahani, naumwa kifua. Ndio ulipata nafasi ya kurudi nyumbani.
Sio mbaya. Ewa.
Toka 2002 umefika hapa mjini ulikuwa unafanya shughuli gani? Ulikuwa unajishughulisha na nini? Sababu najua nyie ni wachakalikaji kweli kweli.
Mwanzo kwa tunafanya biashara.
Mm. Mhm.
Kipindi kile cha kina Kandoro ndo amenivurugia mambo yangu yote.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa na kibanda kabisa, nauza maji. Yaani na kibanda dadangu, yani maji mijuisi ile mimaji ya nani yale yalikuwa ya 50 50, maji gani yanaitwa pingwini.
Mm.
Mapindi hayo ndo biashara.
Yale ya kunyonya hivi.
Alivyoingia Kandoro katika kututibua kwenye mambo yetu ya biashara, mimi ndo paka leo ndo nikaona bullshit.
Mwaka 2002 kibanda ulikuwa umekiweka mitaa gani?
Kibanda kilikuwa Mnazi Mmoja.
Kwa kipindi hicho mlikuwa mnaruhusiwa wamachinga kuweka vibanda. Kwa hiyo alivyoingia mkuu wa mkoa akakitoa kile kibanda. Kwa hiyo ndo ukapoteza ramani kuanzia pale.
Yani mpaka leo ndo sielewi dada yangu yani.
Na ulikuwa unaishi wapi wakati unafanya biashara Mnazi Mmoja?
Nilikuwa naishi Magomeni, nilikuwa nimepanga.
Ulikuwa umepanga? Okay. Kwa ulikuwa unamudu kulipa kodi, kufanya mambo yako mawili matatu.
Yeah.
Baada ya pale nini kiliendelea? Baada ya kuwa umevunjiwa sasa?
Baada ya pale nikawa mambo yale na vile vitu akawa wamechukua, na mimi nikawa yani ile Nakuwa natoka huku nyumbani, huku nikopanga, nakuja mjini, lakini nakuwa kama vile yani natembea tembea kwa ndugu zangu, yani nakuwa kama vile naunga.
Mm. Mm.
Mpaka na wenyewe dakika za mwisho nikaona mimi mwenyewe sina akili, nikaona hawa sio kweli kwa design hii, sometime hii kuomba omba hivyo labda kula hizi zara zara, na wenyewe ukiwacheke jinsi walivyokuwa unaona kabisa hawa sio watu wazuri, sio watu wazuri. Na mimi nikaona da bullshit, ndio leo mpaka leo dada yangu ndo unaponiona mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unazunguka unaomba hela ya kula kwa ndugu jamaa ambao umetoka nao mkoa mmoja. Mwisho ukaona sasa watu mimi wananichora tu.
Yeah, ndugu zangu.
Inawezekanaje mimi mwanamume mzima napita naombaomba?
Kweli, yeah.
Ukaingia kwenye biashara gani sasa?
Nilipotoka huko dadangu ndo nikaingia kwenye mambo ya maulevi, labda nikwambie
Sasa hela ya kula ulikuwa unaomba hela, ulevi ulitoa wapi ndugu yangu Emmanuel?
si ndio hizi za sometimes za kuungaunga dadangu, kama hivyo labda umeungiwa, haya umekula umeshiba, mtu unaona mawazo, si unajua mawazo dadangu,
Ulikuwa unatoa wapi pesa sasa Emmanuel?
si ndio kama hivyo dadangu, kwenda kuungaunga kwa maana kwa watu labda kwa watu wangu wale marafiki, nikwambie marafiki, kwa marafiki, kwa marafiki labda nikwambie,
Kwa hiyo ulivyoanza kulewa ile aibu ikaisha. Kwa hiyo ulivyoanza kulewa aibu ikaisha.
sio aibu ikaisha. Nilivyoona na wenyewe sometimes nikiwafuata, si unajua mtu dadangu mtu akufukuzaye akwambii toka, wewe utaona tu vitendo vyake, yani utamuona tu, au sio bwana? Mimi nikawa nimeona kabisa hawa sio watu wazuri, mimi ndo nikawakataa, ndo mpaka nikajichanganya kwenye bangi, nikawa navuta bangi bangi bangi, katoka kwenye unga.
Nini kilikufanya wewe ndo ukajichanganya kwenye bange sasa?
Makundi dadangu, makundi.
Kwa baada ya kuwakataa wale rafiki zako wafanya biashara kuona wanakuchora, ukaona ujianzishie marafiki wengine wavuta bangi.
Dada dalo,
Lengo la kuingia kwenye bangi ilikuwa ni nini sasa Emmanuel?
si unajua dada yangu bwana, ile kama starehe fulani ukivuta, ujue ile dada yangu inakuwa kama vile inapo mawazo kwanza, mawazo yale
Unaamini unachokisema kwamba ile ni starehe?
mimi naamini sio starehe.
Wewe umesema
Sikiliza, nisikilize, ile dada yangu, unaweza ukawa na wazo kama wazo nilokuwa nalo sasa hivi hapa, labda nawaza kitu fulani, lakini kila ile kitu mawazo yanakuwa sehemu nyingine, na kwanza unakuwa yani unakuwa hata kama ulikuwa mnyonge unachangamka.
So kweli bwana, mimi nakupinga. Unachangamka wewe, umechangamka hapa. Wewe unajiangalia vizuri kweli bwana Emmanuel.
Najiona kweli niko rafu.
Bangi imekufikisha hapo wewe.
Yeah.
Si ndio? Sasa hapo ndo umechangamka unasinzia wewe.
Sijachangamka.
Bangi inakudanganya.
Ningekuwa ni
Sema hivi, bangi ilikuwa inanidanganya najiona kama nachangamka.
bangi kweli, bangi ilikuwa inanidanganya.
Ilikuwa inakudanganya ili unase vizuri kwenye mtego. Si ndio?
Asante.
Biashara imekushinda pa. No, biashara ulivunjiwa, ukaona siwezi kuombaomba, ukakutana na washikaji, marafiki, ukaingia kwenye bangi.
Yeah.
Ulitumia bangi kwa muda gani?
Bangi nilivuta karibia ndani ya miaka 6 ndo nikaingia kwenye madawa ya kulevya unga.
Hata bangi ni madawa ya kulevya.
Yeah, najua.
Bangi nayo ni madawa ya kulevya, group moja kabisa hayo. Bangi, unga, hamna tofauti yoyote. Kwa hiyo kaingia rasmi kwenye unga. Kwa hiyo ulizidisha dozi, si ndio?
Dadangu.
Na nani alikuingiza kwenye unga Emmanuel? Kijana mzuri, kijana wa Kichaga, kijana mtafutaji.
Da, dadangu. Rafiki yangu mmoja hivi, da naye dalo.
Nani huyo lakini mwenye dhambi zake? Tumjue.
Wanamwita Musa, rafiki yangu alikuwepo.
Musa mwenye dhambi zake.
Yaani da
Kama hajatubu sijui itakuwaje huko. Musa amekuingiza kwenye
ile kutesti dadangu, si unajua starehe starehe sometimes kutesti.
So starehe ule utumwa.
Utumwa kani ule utumwa mwenyewe nishauchoka.
Kwa sababu starehe gani wewe umefika hapo?
Utumwa dadangu, utumwa eti dadangu, eti starehe gani?
Hata nywele uchani starehe Emmanuel. Hamna starehe. Kwa hiyo Musa akakuingiza kwenye unga.
Sio starehe. Dadangu,
I say, ilikuchukua muda gani wewe mwenyewe kuuzoea ule unga?
unga ule unakuzaa ndani ya wiki 2 tu unaingia kwenye damu na unakuzoea na unakuwa unasikia ile, ukiukosa unaugua malaria, unaweza hata ukafa.
Ushai kuukosa?
Nishai kukosa
Ilikuwaje mpaka ukaukosa?
tumbo, ilikuwaje kaukosa hela dadangu, nilikosa hela.
Ikawaje?
Ndo kama hivyo maumivu, tumbo kuumwa, kuharisha, kutapika, mimate mingi kujaa mdomoni, nguvu kukosa nguvu.
Kwa sasa hivi unalala wapi Emmanuel?
Mimi nalala Jangwani.
Jangwani. Hapo kwenye nini? Kwenye jengo la Yanga.
Jangwani kule Mta Baraka.
Ah, okay, mtaani kule. Una chumba?
Nalala nje barazani kwa mama yetu mmoja hivi anamwita Mama Musa.
Mama Musa, unawapenda kina Musa Musa.
Ndio mama.
Mama Musa ndo anawasaidia pale.
Ndo mama zetu, ndo mama zetu.
Mama Musa, popote ulipo, Mwenyezi Mungu akujalie sana kwa kuwasaidia ndugu zetu japo nafasi ya kulala tu. Sasa nani Emmanuel, kule nyumbani ulimwacha nani kule Moshi?
Mama. Nilimwacha baba yangu, mama yangu na dogo zangu.
Huwa unapata habari zao?
Sijapata.
Una miaka mingapi hujasikia habari zao?
Ndio hiyo miaka nilikutajia, niliona nao moja tu.
Hiyo toka 2002 ukaonana nao mara moja tu. Kwa hiyo hujawahi kuwaona tena. Wewe ulibahatika kupata mtoto?
Sijaona tena. Sijabahatika. Sijabahatika.
I say wakikuona kwenye Sober House TV mimi nitafurahi sana, japo tu wajue Emmanuel yupo. Samahani, yani japo tu wajue Emmanuel yupo na yuko mjini kule anahangaika, si ndio Emmanuel?
Yeah.
Ukikaa ukatafakari kuhusu familia yako unajisikiaje?
Roho mimi inaniuma sana, afu dada yangu yani nakuwa da napagaa, yani da. Mungu ndo anaijua. Ndio maana mimi nimwachia Mungu, afu Mungu ndo anaijua.
Hapa mjini hauna ndugu yako yoyote?
Sina ndugu mimi zaidi ya ndugu, yani mimi ndugu yangu ni Mungu tu dada.
Mtu yoyote hapa mjini ambaye anapajua nyumbani, ukitaka labda kwenda kumhoji kuhusu habari za nyumbani atakwambia?
Sina dada yangu. Sina dada yangu.
Emmanuel, kuna muda huwa unakaa unatafakari kuhusu nyumbani na huwa unapata hisia gani?
Nikifikiria nyumbani roho inakuwa inaniuma sana, yaani nakuwa natamani muda wote nirudi nikatulie tu na familia yangu, hata nilime, nikae nyumbani nilime. Ndio yani akili yangu mpaka sasa hivi ndio inavyowaza hivi.
Kwa unaona bora ungerudi Moshi kuliko kuendelea kuhangaika mjini hapa.
Wewe amini dadangu, bora hata nikalime. Dadangu.
Umejuta kuingia kwenye madawa, kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Yaani nimechoka, afu nimejuta, afu nimekoma, afu nimetubu dadangu.
Wananchi wao wanakuambiaje ukipita kuomba, labda umepita kuokota makopo?
Mimi waga siombi dadangu. Kwa sasa hivi mimi najituma kama hivi. Kuomba dadangu, mabosi wenyewe wanadharau, utamwomba nani?
Watu wao wanakuambiaje ambavyo huwa vinakuumiza sana?
Sometimes naweza kumwomba mtu anakwambia nenda kafanye kazi. Sasa kazi yenyewe si ndo kama hizi tunajituma dadangu. Mtu anakwambia nenda kafanye kazi, wewe unaomba.
Kweli wewe mwanamume unatakiwa upige kazi.
Na mimi ndo naona baridi nitakomaa tu hivyo hivyo. Ndio hivyo unavyotuona kibishi tunavyokomaa dadangu, ndo kama hivi. Na hapa kwenye ndo unavyoona ndo kwanza tunaanza, sielewi moja wala mbili, sijala, sielewi. Alafu kama unavyoniona dadangu, yani wewe acha tu.
Hujavuta.
Yani ndo kama yani da.
Moja haikai, mbili haitulii.
Acha tu dadangu.
Akitokezea mtu saizi akukwambia bwana, hebu tupa roba, mimi nakuchukua kwenye gari yangu tunaelekea Moshi nyumbani, utamuelewa?
Mimi naenda dadangu, mimi naenda leo naenda dadangu, naenda.
Hujavuta. Kwa jinsi ambavyo umechoka.
Mimi naenda dadangu.
Kuna mkasa gani ambao umeshawahi kukutana nao hapa mjini kwa kukumbusha nyumbani? Kwa baadaye sema ningekuwa nyumbani Emmanuel mimi sasa hivi asingenikuta.
Si ndio sometime dadangu kama hii kukamata kamata, sometime mtamelala maskani mnakamata, unaambiwa uzembe na uzuraji, mara mmeenda jela kweli, mnaenda mnakaa jela siku 14 mnatoka. Ushaona bwana. Sasa maisha yale lazima mtu ujifikirie sana. Da, ningekuwa home hata mazangu asingekubali niende kwa kesi hii. Na asingekubali, na kwanza asingetokea. Ningekuwa niko nyumbani na nimelala nyumbani, mambo asingenitokea.
Usingekuwa hata kijana wa hivyo.
Asingenitokea mambo hayo dada.
Kwa sababu ulivyokuwa Moshi ulikuwa unatumia hata bangi kweli?
Nilikuwa nakunywa mbege tu basi.
Ulikuwa unakunywa mbege. Basi mambo yote umejifunza mjini hapa.
Yeah.
Jamani, Wachaga wenzetu kutoka kule Mwika. Jamani, si mmemwona ndugu yetu hapa, alikuwa na kibanda chake. Jamani, naumwa kifua. Alikuwa na kibanda chake anauza maji, kwa bahati mbaya akavunjiwa kwa sababu kilikuwa katikati ya mji. Akajikuta ameingia kwenye makundi mabaya ya utumiaji wa bangi, mwisho akavuka akaingia kwenye matumizi ya unga, matumizi ya heroin, na amefika hapa. Lakini anatamani ni bora angekuwa yuko nyumbani analima. Yaani ni amejuta, ha? Ema, ni umejuta, umejutia Na hutamani tena kuendelea na haya maisha.
Nimejuta. Tamani kabisa, tamani kabisa dadangu, nimechoka.
Umechoka jamani, Ima amechoka. Ima, sasa ndo umepona, umeacha zako madawa. Mtu anakwambia bwana, nataka nikuwe una uzoefu wa biashara ya vinywaji. Utapenda kuendelea kuuza maji, juisi?
Ndo biashara zangu dadangu, mi nafanya tu, ndo biashara zangu nitafanya, ndo maisha yangu ndio niliyoanzia.
Kwa unatamani kulima au kurudi kwenye biashara?
Kokote pale
Jamani, Wachaga wenzenu, Wachaga wenzetu, jamani, mmemuona ndugu yetu kuteleza si kuanguka, ameteleza, anajikunguta vumbi na safari inaendelea. Ni kweli ameingia kwenye dawa za kulevya, lakini mimi naamini nafasi ipo, au sio Ima?
amini dadangu kweli.
Nafasi ipo. Una miaka mingapi mpaka saizi? Hata miaka 40 bado huyu bado ana uwezo wa kupambana na akasimamisha maisha na yakaonekana. Mimi nimemleta kwenu, nimemfichua kutoka huku mafichoni. Pengine ndugu zake msingepata nafasi ya kumuona tena Ima, lakini mimi nimekutana naye na nikasema hapana, ni lazima nikufichue, nikuweke huku, watu wakuone, Watanzania wenzako wakuone, ndugu zako wakuone. Basi hata wazazi wako pia wasikie kwamba Ima yupo. Na baada ya hapo mimi Ima najitolea kukusaidia wewe kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini baada ya hapo sasa, ambao mnataka kumsupport, nitakuwa naye mimi kwenye Sober House, mje basi mumsupport kwa chochote, mnaweza kumsupport kwa mavazi, kwa matumizi. Lakini baada ya hapo pia mnaweza mkamsupport, amejifunza. Ukiona mtu anazungumza kwa uchungu hivi, amejifunza pakubwa sana. Ima, nakupa nafasi ya kutoa ushauri kwa vijana wenzako ambao bado hawajatumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya na wanatamani kuja mjini kujichanganya. Unawashauri nini?
Yaani dadangu huyu anaotamani kuingia kwenye madawa, yaani asiombee na asinge na wala asitesti na kwanza sipati, yaani kwanza dadangu, yaani mimi na da alo, sijui nisemeje dadangu, madawa sio mazuri, au sio bwana? Yaani dadangu huyu anataka kuingia, au sio bwana? Mimi namuombea, yaani asiyakanyage. Yaani huu ni moto, yaani kama vile umedumbukia kwenye shimo, alafu kutoka, yaani unakosa sapoti, kutoka unakuwa uwezi, yani mpaka upate sapota ndo utatoka kwenye madude haya. Lakini useme unaingia mwanzo, utaingia ile unafurahia furahia nini, pamba kali nini, lakini tafikia mwisho hizo pamba zenyewe, nguo zenyewe utaanza kuuza kimoja kimoja. Au madawa kisha kuingia mwilini ndani ya damu, madawa sio mazuri. Na mimi naambia wasiingie na wasiyakanyage, wasitesti kabisa, yani wasitesti kuingia humo dada.
Sawa sawa Ima. Sawa sawa Ima, mimi nafikiri mmwelewa jamani. Ima ameongea kwa uchungu sana. Madawa si mazuri, msiyakanyage, yani usithubutu. Yani hata kama unajiona ni msafi, una hela, una nini, uko vizuri, ukianza tu kutumia, ikisha kuingia mwilini, kwanza utaona uvivu wa kufanya kazi. Utaanza kuwa mvivu muda mwingi, utatamani tu uwe umekaa unavuta.
Hata hizo nguo zenyewe kuzifua za kwako unaona kazi, na unaona unachelewa.
Yani nguo za kwako mwenyewe, lakini hata kufua unaona shida. Unaona unachelewa kwenda kuvuta. Kuoga vipi?
Kuoga ndo, kuoga inatokea kweli siku moja moja, sifichi. Kuoga kweli, kuoga kweli tunaoga.
Unaoga. Lakini ndo tayari unakuwa ushakuwa mgonjwa tena. Jamani, mmemsikia Ima, ushauri mkubwa sana, huwezi kuupata kokote zaidi ya hapa Sober House TV. Ima, mimi nakutakia heri sana katika safari yako ya kuachana na hili ibilisi, eh?
Nashukuru dadangu, nashukuru dadangu,
Au sio ndugu yangu Ima? Mimi naamini unakuja kuwa mtu mmoja mkubwa sana.
nashukuru,
Utakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana na kutabiria hivi.
nashukuru sana, nashukuru.
Watazamaji wa Sober House TV, nimemalizana na ndugu yangu Ima kutoka kule kaskazini, lakini na imani kabisa anakwenda kuwa kijana mzuri, anakwenda kubadilika na atakwenda kuwa mfano mzuri kwa watu wengine.
Nashukuru dadangu, nashukuru sana, nashukuru, niombee,
Mimi kwa leo sina la ziada kutoka hapa katikati ya jiji kabisa.
nashukuru sana.
Nafikiri ni kuonyesha taswira ya nyuma, unaweza ukapaona ni sehemu gani.
Niko mjini kabisa kwenye klabu yetu fulani.
Ya Yanga, klabu ya Yanga, ya.
Mimi ni mwananchi, mimi ni mwananchi bwana. Tuko kwenye karibu na klabu yetu ya Yanga hapa, tumesimama tunapiga story mbili tatu na Ima. Jamani, usisahau kusubscribe channel yetu, bonyeza yale maandishi mekundu yameandikwa subscribe, utakuwa umejiunga na kuwa mwanafamilia wa Sober House TV. Lakini pia usisahau kushare ili na wengine waweze kujifunza. Kama nilivyowaambia, sina mengi sana. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwaletea story ya Ima, tunakwenda naye na tutamleta baada ya miezi kadhaa mumuone jinsi ambavyo ametengeneza shavu. Mimi nawapenda sana Sober House TV, say no to drugs. Jamani, endeleeni kutazama elimu hii ya bure kabisa.